Nilikuwa mojawapo kati ya watu ambao walishuhudia live performance ya AY ndani ya Masaki pale. Nilikuwa nakuona ulikuwa ukipiga shangwe la nguvu sana. Kuna kitu gani ambacho pengine labda kilikuwa kinakufanya uinuke kwenye kiti na kusema yes AY perform?
AY namkubali sana, ni fan wake mkubwa, tunafahamiana miaka mingi, nakubali ni fan. Kila mtu ana fan wake, kama wewe una fan wako. I mean, sorry, una mtu ambaye unampenda. Yeah, mimi AY is fan and also he's my friend, na alikuwa anafanya show nzuri sana. Yes.
Kitu ambacho unahisi labda pengine kinaweza kikawa mfano kwa kuigwa kwa wasanii wengine ambacho kinapatikana kwa AY pekee yake kinachomfanya Madam Rita ya appreciate performance za AY.
AY nafahamu miaka mingi sana, akiwa mdogo na mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo kitu ninachokijua kuhusu yeye ni kwamba ana perseverance, ni mtu ambaye ana uvumilivu, anaweza kustahamili, kustay kwenye in his angle. Yani hajawahi yani kuchoka na kuondoka au ku give up au yani ni mpambanaji basically, you know. Kwa hiyo ukiona mtu ni wa miaka hiyo anaendelea kuwepo, hajakuwa mlevi, hajakuwa sijui nini, na muziki wake unaendelea kuwepo, ni mtu ambaye ana mtazamo yani chanya. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa sana kwa vijana kwamba you have to know kwamba unabidi uende na wakati muziki unavyoenda, yani usikose fans wako na utengeneze hela na unafanya na vitu vingine ambavyo vinachangia hapo, muziki hapa na biashara hapa na mambo mengine hapa. Good.
Msanii ambaye ni wewe unahisi ni msanii wa kiinternational
Si Diamond
ama ni msanii wa kimataifa, iko peke yake?
ndio na wengine, lakini umeniuliza mmoja.
Okay?
Yeah.
Ni pasi ya wawili, utamuongeza nani kwenye list yako?
Wengine Diamond, Alikiba, Harmonize na wengineo. Yes, lakini top ni yeye according to the statistics.
Okay?
Yes.
Sawa sawa. Kuna wengine inawezekana wanapinga kwenye mawazo yao.
Au ni wao. Wewe umeniuliza mimi, mawazo ya watu wengine yananihusu nini?
Okay? Kweli picha ambayo watu wanayo mtaani kuhusu maisha Madam Rita kusemekana na kibunda kizito.
Kwa hiyo hiyo itasaidia nini anayesikiliza au anaangalia hii TV?
Watu wanataka kufahamu kutoka kwa Madam Rita.